Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibu mpendwa mtazamaji, siku ya leo ya Jumatano katika ili juma la pili la kipindi hiki cha Majilio, tuweze kutafakari neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ile ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28 hadi ile ya 30. Neno la Mwenyezi Mungu linasema hivi: Siku ile Yesu alijibu akasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa nini Yesu anatamka maneno haya? Yeye akiwa ni Mungu aliwaona watu nyakati zake wakiwa kwenye masumbuko makubwa, wameelemewa na mizigo. Na mizigo mojawapo ilikuwa ni mizigo ya dhambi, magonjwa, madeni, kukataliwa na kila aina. Watu hawa walipokuwa wameelemewa na hii mizigo, wengi walikata tamaa ya maisha, wakatawanyika wakiwa wanasumbuka kila siku. Lakini yeye akatoa mwaliko akasema kwamba kwangu mimi kuna uwezo. Ndio maana akasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote. Na hili neno anavyozungumza njooni kwangu ninyi nyote, manake hajawatenga wale ambao wanaonekana kwamba ni wenye dhambi, bali ni wote ambao wanalisikia neno lake kwamba kwake kuna nafasi. Amesema ukimwendea Yesu, yeye kitu cha kwanza anachokifanya anakupumzisha huo mzigo, anachukua mzigo huo. Na ili neno unaweza ukalielewa vizuri sana analolizungumza kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Na kuna sehemu nyingine katika kitabu cha Nabii Isaya alisema njooni tusemezane, ijapokuwa dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama damu, amesema nitazisafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Katika ili tendo la kwenda kusemezana na yeye, anapotoa mwaliko kwamba tupeleke twende kwake, ya kwanza ni kwenda kumweleza yale yote, ni kwenda kutua mizigo yetu yote kwake katika sakramenti ya kitubio, katika sakramenti hii ya upatanisho, ambapo tunafika pale tunamweleza Yesu magumu ambayo tumeyapata, masumbuko ambayo tumeyapata. Tulitarajia faraja kwa wanadamu, hatujazipata. Tulitarajia faraja katika vitu, hatujazipata. Yesu, ninakuja kwako jinsi nilivyo kama mwana mpotevu. Na amesema yeye tukifika pale anaondoa ile mizigo yetu ambayo tuko nayo. Na ndio maana baada ya maungamo ukiyapata, utaona kulikuwa kuna limzigo likubwa lilikuwa limekuelemea, limekuachia, unajikuta unakuwa mwepesi. Na hiyo ndio Yesu anatoa mwaliko. Kipindi hiki cha Majilio, moja ya jambo kubwa sana ambalo tumepewa nafasi ya kwenda kwa Yesu ni kwenda katika swala zima la kufanya toba ya kweli inayoleta ondoleo la dhambi, na baadaye tuweze kuzaa matunda. Amesema kwamba tujifunze kutoka kwake. Amesema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema mtu ambaye ana kiburi ndani mwake cha uzima hawezi kuwa mpole. Mtu ambaye ame kiburi ambacho anajiona kabisa kama hana dhambi hawezi kuwa mnyenyekevu. Tendo la kufanya maungamo ni upole. Tendo la kufanya maungamo ni unyenyekevu, kwamba nimekosa mimi, nimekosa sana. Amesema yeye anachokifanya anaponya nafsi zetu, analeta raha nafsini mwetu. Amesema kwamba akileta ile raha katika nafsi, anasema hata magonjwa, mateso yaliyoko katika swala zima la mwili, nitajikuta kabisa kwamba hayana nafasi tena. Mzigo ambao kuna watu fulani nilikuwa siwezi kuwatazama, nitajikuta kabisa kwamba hilo jambo halina nafasi tena. Amesema nakuwa nimepata raha nafsini mwangu. Na kualika katika kipindi cha Majilio, pata nafasi ya kuweza kujipatanisha na Bwana, nenda kasemezane na Bwana, anakusubiri aweze kuondoa huo mzigo ambao umekuwa ukikutesa, mzigo wa kutokusamehe, mzigo wa kukata tamaa, mzigo wa kujikataa mwenyewe, mzigo wa magonjwa na mizigo ya kila aina. Yeye yuko tayari kuweza kutoa hiyo mizigo na tuweze kupata raha nafsini mwetu. Na Mwenyezi Mungu akubariki katika siku ya leo Jumatano, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.